Katika takwimu zetu zilizopatikana katika Shirika la Afya Duniani mpaka tarehe 23 Novemba, wagonjwa wa Uviko 19 wamefikia milioni 635 ambao ndio kesi, lakini vifo ni milioni 6.6 mpaka tarehe 23 Novemba. Kwa Afrika ni wagonjwa milioni 9,388,392. Mzunguko wa virusi vya Uviko 19, ingawa ugonjwa umepungua sana, lakini mzunguko bado upo, bado wagonjwa wanapatikana mmoja mmoja, sio kama pale awali, lakini mzunguko bado upo na kuchanja ni muhimu ili kukatisha mzunguko wa kirusi cha COVID-19. Kwa hiyo tunahimiza watu wote wa mkoa wa Pwani ambao ni zaidi ya miaka 18 waende wakapate chanjo ya Uviko 19. Na tunahimiza chanjo ya Uviko 19 ni muhimu sana, ni silaha ambayo ina uhakika katika kuzuia mzunguko wa Uviko 19, inazuia ugonjwa ule mkali na inazuia vifo na inazuia mzunguko, na ndio itatusaidia kusitisha mzunguko wa Uviko 19. Kwa hiyo tunasisitiza kwa wananchi walengwa zaidi ya miaka 18 Tanzania waende wakapate chanjo yao ya Uviko 19 na wahakikishe wamepata chanjo kamili. Kwa wale ambao wanapata zile chanjo ambazo inabidi wapate chanjo mbili. Kama Shirika la Afya Duniani imethibitisha hizo chanjo zote zinazotumika Tanzania zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani kwamba ziko salama.
Vituo vyetu vya afya bado mkakati uko mzuri tu na wanaelewa, wanafanya hiyo kazi. Sema wanaokwenda katika vituo na kutegemea kupata chanjo sio wengi. Ndio maana tunakuja mkakati wa kuwafuata wapi? Majumbani, ambayo ilikuwa inaonekana pia ni kuna gharama fulani. Kwa hiyo muondoe shaka, kwa sababu watu watafikiwa moja kwa moja katika mazingira wanayoishi na ambayo najua wengi wanapenda. Mifano mizuri ni pale tunapoandaa makongamano, matamasha katika viwanja vile, ukienda kuchungulia wangapi tunawachanja. Tulikuwa na maonyesho ya viwanda hapa Kibaha, watu wangapi tulichanja? Wachache sana. Ni kwa sababu labda katika hizi public appearance pia labda kunakuwa na watu wanakuwa na hawapendi kujulikana kwamba wanaenda kwa ajili ya chanjo. Lakini mtu huyo ukimbananisha maeneo ya nyumbani, kwanza anakuwa yuko huru, hamna stigma, hamna chochote. Kwa hiyo pale akipata elimu anakubali vizuri tu kuchanja. Na hii kwa mkoa wa Pwani nawahakikishia kabisa wananchi wa mkoa wa Pwani sio waoga na wanapenda sana kuchanja. Tunajua kuna baadhi ya maeneo ambayo yana resistance nje ya mkoa, mikoa mingine, lakini kwetu sisi wananchi wakifuatwa wanatutoa ushirikiano mzuri sana. Kwa hiyo vituo sisi tunajua bado vinaendelea kutoa chanjo. Yaani msio na hofu kabisa. Hata ukienda hapo kituo cha afya mkoani ukitaka chanjo, dakika 2 inaandaliwa unachoma. Lakini na wako open, wako wazi na watakupa tu ile ABC kuhusiana na chanjo, kwa sababu swali la kwanza utaulizwa, je, una homa? Sina homa. Kwa hiyo zile nini zile signs zote zile, wakikugusa au wakikupima na kale kama mashine wataona kwamba una homa. Utaulizwa ulitumia kilevi cha aina yoyote. Kuna maswali ambayo wanauliza ambayo watajibiwa na ambayo yataonyesha kwamba huyu mtu yuko eligible kwa ajili ya kuweza kupokea chanjo. Na msiwe na wasiwasi kwa sababu tuna imani kabisa wananchi wako tayari, swala tu hawajafikiwa. Kwa hiyo tukiwafikia tutahitaji wao watoe ushirikiano, lakini vituo vyetu kule chini chanjo zipo na wanaoenda wanapata chanjo. Sema idadi wanaoenda vituoni ni wachache. Sasa unafanyaje? Kama ni wachache, ina maana tutawafuata. Ndio maana tunasema tunaenda mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba.
Sisi msisitizo ambao tunauweka ni kuhusiana na zoezi la kampeni ambao tunatarajia lianze siku ya kesho.
Kwa maana kuanzia tarehe 25 ndani ya siku 7 katika maeneo yote ya mkoa wa Pwani. Na lengo kubwa la uchanjaji wa mkoa ni kuwafikia watu 757,465, na hadi tarehe ya jana tayari watu 468,187 walikuwa wameweza kufikiwa na chanjo ya uviko 19 kwa ukamilifu. Kwa maana ukamilifu tunasema ni wale ambao wamepata chanjo ya JJ ambayo inaleta kinga kamili, au wamepata zile chanjo zingine lakini amemaliza dozi zote mbili. Kwa hiyo kimkoa tuna takriban kundi la watu 300,000 ambao tunataraji katika hii kampeni tutakayofanya awamu ya kwanza na awamu ya pili tuweze kuwafikia na kuhakikisha watu wote au wananchi wote wa mkoa wa Pwani wamepata chanjo. Hadi jana kimkoa, manake tulikuwa na asilimia 63 ya uchanjaji, lakini malengo ni ifikapo Desemba 30 wananchi wote wa mkoa wa Pwani wao wamefikiwa, maanake asilimia zaidi ya 100 na kuendelea. Kwa hiyo kwetu sisi mikakati ambayo tunaishughulikia ya kuongeza kiwango cha chanjo, tunatumia viongozi wale mbalimbali wa kiutawala, kwa maana kampeni itahusisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madiwani na viongozi wengine ambao wapo katika ngazi hizo za kata, vijiji na mitaa. Lakini vile vile tunashirikiana na wadau ambao ni WHO katika kuhakikisha kwamba wanachangia rasilimali ambazo zitawezesha kuweza kufikiwa kwa wananchi na kupatiwa chanjo, na vile vile kama walivyotusaidia katika kukutana nanyi na kuweza kuwapa elimu. Lakini njia mbalimbali zitatumika katika kuhamasisha. Kwa hiyo kutakuwa na uhamasishaji na utoaji wa chanjo kwenye maeneo ya mikusanyiko, kwenye maeneo ya minada, kwenye maeneo ya kama kuna vikao vyovyote ambavyo vitakuwa vinaendelea vya vijiji, mikusanyiko ya kidini. Lakini kubwa itakuwa ni hizi kliniki tembezi, kwa maana house to house mobile, kwa maana ni uchanjaji ambao utaenda kwa nyumba kwa nyumba katika kuhakikisha tunawatafuta wale ambao hawajakamilisha chanjo na kuweza kupata chanjo. Lakini vile vile tutakuwa na matamasha ambayo yatafanyika, lakini hii itaanza kwa raundi ya pili. Kama mnavyojua kuna tamasha lile maarufu la EFM la mziki mnene, kwa hiyo wengine wenu mnaweza mkashiriki kwa sababu mko katika hizo tasnia ambao wao wanataraji kuja kuanzia tarehe 14 mpaka 19, na katika hizo shughuli watakuwa wanafanya ni pamoja na hizo za kupita na kufanya masuala ya uchanjaji.